Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tumemaliza mazungumzo yetu juu ya ibada ya swala, inshallah kuanzia leo tutazungumzia fadhila mbalimbali zilizopo katika swala za faradhi na swala za sunna, ili tukizifahamu fadhila hizi tutakuwa wepesi kukimbilia kheri hizi kwa nguvu zetu zote na bidii. Tutaanza kuzungumzia wakati wa swala ya alfajiri, ambapo huu ni moja kati ya wakati bora sana, wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ameuapia. Allah amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Allah ameapa kwa wakati huu wa alfajiri. Kitu chochote ambacho tunakiona au jambo lolote au wakati wowote ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuapia, basi tufahamu kwamba kitu hiki au wakati huu ni wakati bora sana. Na moja kati ya wakati Allah ameuapia ni huwa wakati wa alfajiri. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, wa Qur'an alfajr inna Qur'an alfajr kana mashhuda. Allah akasema na Qur'ani ya wakati wa alfajiri, kwani hakika Qur'ani hii ya wakati wa alfajiri huwa inashuhudiwa. Na wanawachuoni wakasema hii Qur'ani inayozungumzia hapa ni Qur'ani inayokuwa ni swala, yani pale mtu anapokuwa anaswali anasoma Qur'ani inashuhudiwa, kwa maana ni wakati wa malaika kubadilishana shift. Malaika wakati wa alfajiri, wale waliokesha usiku wanarudi, wanakuja wengine wa mchana. Kwa hiyo wanakuwa mashahidi kwamba fulani na fulani fulani tulimuona nyumbani kwake au tulimuona msikitini akiwa anaswali. Kwa hiyo tuutumie wakati huu wa alfajiri kwa ajili ya kufanya ibada hii ya swala, kwani malipo yake ni makubwa. Katika hadithi iliyopokelewa na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bi Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, rakat alfajr, rakaa mbili zinazoswaliwa wakati wa alfajiri, khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na kila kilichomo ndani ya dunia. Ndugu zangu, kama mtu unaiona hii dunia na mazuri yake na kila na utajiri wake, kuswali rakaa mbili tu za alfajiri, malipo fadhila unazozipata ni bora kuliko dunia na kila kilichomo ndani. Kwa nini uiache fadhila hii? Japo wanawachuoni wametofautiana katika hadithi hii. Wako waliosema ni rakaa mbili za kabla ya swala alfajiri, yani za kablia. Wako waliosema ni rakaa mbili za swala yenyewe ya faradhi. Lakini katika hadithi nyingine ya Bi Aisha radhiallahu anha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuacha kablia ya alfajiri katika maisha yake hata anaposafiri. Kwa hiyo mimi na wewe, ili tusikose fadhila hizi, tujitahidi kuswali rakaa mbili za kablia ya alfajiri na tujitahidi kuswali alfajiri kwa jamaa, kwa wanaume na wanawake kwa wakati. Tuache uvivu wa kulala. Katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayoeleza fadhila na ubora wa alfajiri, hadithi iliyopokelewa na Junubi bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema, man salla subha fahuwa fi dhimmatillah, mwenye kuswali swala ya asubuhi kwa maana ya alfajiri, huyu yuko katika dhima yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Mola wangu wa haki, wabarikie umati wangu katika kurauka kwao. Yani unayeamka asubuhi mapema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuombea dua. Wacha uvivu, amka asubuhi mapema, swali swala ya alfajiri kwa jamaa, swali kablia, nenda msikitini, swali tahiyatul masjid, toka nenda kahangaike, utapata dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini bado kuna hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Man salla bardaini, mwenye kuswali katika baridi mbili, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Baridi mbili, wanawachuoni wanatuambia ni swala ya asubuhi na swala ya alasiri. Hizi ni time ambazo malaika wanabadilishana shifti, Na hizi ni taimu ambazo kwa zile nchi za baridi inakuwa ni taimu za uvivu sana watu kwenda misikitini. Alfajiri watu ni wavivu kwenda msikitini, jioni watu ni wavivu kwenda msikitini. Kwa hivyo hizi ni aya chache na hadithi chache ambazo nimezikusanya kwa pamoja kukuhimiza mimi na wewe kwa ajili ya kuwahi alfajiri. Tuamke mapema, tupate sunna ya alfajiri, tupate faradhi ya alfajiri kwa jamaa au kwa wakati, ili tusikose fadhila zote zilizotajwa katika swala hizi za asubuhi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuamka mapema na wenye kuswali swala ya sunna na ya jamaa katika wakati huu wa alfajiri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.